Kutokucheza kwake ni athari yake kwanza yeye mwenyewe na familia yake, alafu ndio inakuja timu ya taifa. Unajua kuna vitu vingine watu tunazungumza ushabiki, kama sheria na taratibu zimewekwa, hebu fuata sheria na taratibu ndio basi, vinginevyo utabaki mnavutana huku mnavutana huku. Sasa watu wanaanza kushindana, wana sheria wana sheria, lakini yeye kitu ambacho kilitakiwa kifanyike umeshapewa nani, hebu fanya. Kama umeshindwa basi tafuta njia ambayo ni the right measure. Lakini sasa tunakwenda huku tunaanza kuvutana, miezi inapita. Sasa hivi hata sijui timu gani itaweza kumchukua, inaweza kumchukua, lakini performance yake itakuwa ni ile ile.
Lakini mwenyewe anasema anajiandaa, anafanya mazoezi kama kawaida.
Bwana, sisi wote baadhi tumecheza mpira. Unaweza ukakaa hapa unafanya mazoezi yako, lakini ukiingia uwanjani madudu matupu. So unafanya mazoezi ya kujikipu wewe labda fiti.
Lakini lawama mnaangushiwa pia nyinyi wachezaji wa zamani.
Mjumuiko njogo mjumuiko wako unapoingia kwenye timu unafanya nini?
Lakini lawama pia mnaangushiwa nyinyi wachezaji wa zamani, amwapi ushauri vijana, mnafunga milango.
Hawataki ushauri wetu. Kama ungekuwa mtu wewe unazungumza pale wa nani wa vijana, hata kwenye uongozi wa mkubwa huko wa TFF sisi tupo, kwani hatupo? Au hatukuona yalikuwa yanatendeka? Ukiyaleta ya kwako ambia haya yenu ya kizamani. Sasa wacha waende na maneno ya mambo ya laptop na nini ndio mazuri, labda ya .com.
Kijana akiateketea Mukebezi wenyewe.
Alikuwa anainukia vizuri, lakini ndio hivyo. Kitu gani kama kijisani kimeingia katikati hapo, ndio hivyo. Na mpira bwana unaubembeleza, unakubembeleza, unaubembeleza sana, ubembeleze wewe kwanza, lakini ukishaanza kuleta jania sasa hivi, hata kwa mfano timu yote ikimchukua, ukimwambia ingie uwanjani pale acheze, kwanza psychologically hayuko vizuri. Hapo kama ni upande huu ambao ulikuwa unasema wataanza kumzomea upande huu, sasa inamchanganya na yeye na ni performance inashuka.
Hata mechi ya timu ya taifa na Uganda pia alivyoingia kwa kipindi kile tu alikuwa na struggle uwanjani.
Kwanza nani, hata mimi kocha nilimlaumu alivyomchezesha kule ilikuwa ni vizuri, maana yake ni nje, lakini hapa isingempa nafasi ya kucheza. Psychologically inakuwa ina mimwarifu.
Tukiachana swala la Fei Toto, bwana Mukebezi, jana Yanga imepata mafanikio ya goli 2 katika mchezo wa kwanza nusu fainali. Unaonaje pia wachezaji wazawa na kasi ya ukuaji wa soka? Sasa hivi tunaona Simba wamemaintain kimataifa, lakini Yanga ndio hao mguu mmoja katika hatua ya fainali.
Kwanza ni shukuru kwamba naweza kusema kwamba kasi ya soka letu inakwenda inapanda. Alafu wakati huo ni washukuru wawekezaji kwa sababu wameleta changamoto ambayo huko nyuma hatukuwa nayo. Na hivi vilabu unapoona kwamba vinashindana shindana, wacha tena tunazungumzia Simba, Yanga, lakini na Azam nao unaona wanavyokuja. Singida Big Stars unaona wanavyokuja. Ni kwa sababu ya uwekezaji. Sasa mimi ninachoona ni kwamba mpira wetu unakuwa, lakini mimi sijaona kwamba unakuwa hasa nikitilia maanani wazawa, wachezaji wetu wa Kitanzania wazawa. Mara nyingi mimi naziangalia hizi timu zina perform vizuri, lakini mimi itani yake huwa naiangalia sana kwenye timu yangu ya taifa, na labda kwa kuwa nilichezea muda mrefu najaribu kuangalia hii performance unayoiona kwenye klabu inafanya vizuri, je, impact yake ikoje kwenye timu yetu ya taifa?
Lakini Bacca Job na Dickson Job wameonekana wakipata nafasi kwa upande wa kikosi cha Yanga.
Mimi bahati nzuri ulivyosema Jobu, Kibwana, Kibabage, nani wote nilikuwa nao kwenye timu ya taifa ya vijana na waelewa tangu huku, na najisikia fahari napoona kwamba kweli wanapewa na nafasi na wanadhihirisha nafasi hiyo. Sasa kuna watu wengine hao ni vijana tuseme ni damu changa ambao ndio wanaibukia wanakuja. Bacca nashukuru sana huyu kijana, mnamfuatilia vizuri, yuko vizuri sana. Na katika madefenders ambao wanakuja sana wanakuja vizuri, yeye ni mmoja wapo.
Nani Bacca?
Bacca yeye kijana nampenda sana. Unaona shughuli anayoifanya inanikumbusha enzi hizo. Akili imetulia, juu anakwenda, chini anakwenda, na tackling yake sio ile ya kusema nani, ni tackling ya kiakili sana. Naona. Sasa hii vijana wetu mimi pamoja nayo tutahesabu mmoja, wawili, watatu, lakini when it comes kwenye national team tunafanyaje hao vijana au wengine wacha wawili watatu nao waona huku. Sawa, Simba anafanya vizuri, Yanga anafanya vizuri, Azam anafanya vizuri, even nani Singida. Lakini ukiangalia wachezaji wengi wote ni kutoka nje. Inapofika kwenye national team, kwa mfano tulikuwa tunacheza juzi hapa na Uganda, Aucho karudi kwao kule. Yani huku yani kama vile tunamjenga, yani unampa Makali yote na makali, alafu baadaye makali aje ayatumiwe ziada zaidi. So kwa kweli mimi nashukuru tunaenda sawa, tunaona, lakini mimi when it comes kwenye timu kama timu ya taifa naona bado.
Pigilia msumari Mukebezi katika idara ya ushambuliaji na mawinga wazawa wanaonekana hawana nafasi kubwa katika timu hizi mbili kongwe, ukimwacha Kibu Denis ambaye angalau kwa Simba amekuwa ni mchezaji ambaye anaanza siku za karibuni.
Na yote hayo ni tangu miaka ya nyuma huko. Defense, yani kuanzia golini, hamna timu nzuri, yani timu ya Tanzania kuwa na magolikipa wazuri, ma defenders wazuri, midfielders wazuri, but when it comes kwenye kule kumaliza kule ndio matatizo. Sasa tuangalie, ingekuwa kuna uraia pacha ningesema Mayele mleteni huku akachezee nani huku, ndio. Lakini sasa hatuna namna hiyo, na tumemnoa sasa hivi anaonekana mpaka kwenye timu yake ya anaonekana anafanya vizuri. Ni is performing kwa kweli, tuache nani. Wakati mwingine kuna watu wengine ukikaa na watu wanasema Mayele ni mchoyo. Lakini kwa striker wewe kama umeajiriwa kufanya kazi ya striking, kufunga magoli, lazima kutakuwa na uchoyo wa namna fulani. Anapokuwa mchoyo akafunga hapo haonekani kama ni mchoyo, lakini akikosea kidogo hapo ndio anaonekana mchoyo. Mimi kwa strikers kwa kweli ni watu ambao kwenye timu yetu tunakosa. Mpaka sasa hivi naangalia kwenye Premier League wanacheza, lakini sioni nani anakuja. Kibu Dennis. Kibu Dennis unajua ilishafika time hata Simba wenyewe walikuwa wameshamchoka. Mpaka alipokuja huyu kocha akamwambia, katika watu wote ambao nimeona mapema sana ni Kibu Dennis. Watu wakawa mnamshangaa, lakini now is performing well. Naona. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo najaribu kuangalia wachezaji wetu, sijui kama wanajifunza pia, maanake unaweza kuwa unalaumu upande mwingine, lakini unapopewa nafasi unaitumiaje? Bwana, nashukuru, mimi niendelee kuwaombea. Simba katoka, lakini mimi nafikiri ni mwendelezo mzuri. Unajua watu wengine kuna ushabiki fulani, mimi huwa sina ushabiki na nimecheza timu ya taifa, lakini nilikuwa libero, sikuwa huku wala huku, na wote walikuwa wananitaka, lakini sikuwahi kufanya. Sasa nachojaribu kuangalia, Simba wamekwenda sasa ni mara ya tatu wanakwenda wanafika hiyo robo finali. Mimi nafikiri ni progress, ni progress hiyo, kwa sababu utapotoka sasa ukaingia nusu finali, then unakuwa umekamilika. Yanga ametoka huku chini amekwenda sawa, nashukuru, lakini angalizo, mechi ya jana nimeangalia vizuri sana, na naomba kabisa wanapokwenda uongozi wa Yanga na wachezaji wanapokwenda kule waende kwa, wasiende kwa kishabiki, yani kuweka kichwani maneno ya washabiki. Ile timu si timu ya kubeza, magoli mawili yanaweza karudi. Kwa hiyo waende na wakijua kwamba sasa waende na namna fulani strategy ambayo itaweza kufanya kwamba haya magoli yasirudi. Vinginevyo akienda na yule nani ya maneno ya mashabiki, oh tayari tumesha qualify, mguu ndani mmoja si mwingine nje. No, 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 no. Kwenye mpira, mchezo wa mpira wa mguu unabadilika wakati wowote.